Na tangu siku ya kwanza tuliweka msingi ya kwamba neno worship lina tafsiri nyingi sana kwenye Biblia, na wala hutaki kuassume chochote unaposoma maandiko mpaka umeangalia neno hilo limetumikaje mahali ilipotumika. Limetumikaje mahali ilipotumika. Kwa hiyo tukaona neno kuabudu au abudu limetumika kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 22 likiwa na maana ya kwanza kabisa kunyenyekea, ambapo inaonyeshwa na kitendo cha kuinama. Tukaona limetumika neno gani kama mnakumbuka? Shaka. Shacha. Inaandikwa shacha lakini shaka. Tendo lile liliambatana na kitendo kingine kinaitwa nini? Kutoa sadaka. Kwa mtu anainama, anainuka, lakini lengo lilikuwa ni kutoa sadaka. Kwa Ibrahim anamwambia mfanyakazi wake ya kwamba kaeni hapa, apande mlimani pamoja na mtoto Isaka, wakamwabudu Mungu. Kwenye kumwabudu Mungu tunajua alichokuwa anaenda kufanya ni kutoa sadaka. Haya ndo maagizo ambayo alikuwa nayo. Lakini utoaji wa wanadamu sio unaomkamilisha mwabudu. Tumeona kwenye Agano la Kale utoaji ulikuwa ni kwa nje tu, lakini kilichotolewa kwenye Agano Jipya kwenye utimilifu wa ile ahadi ni kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Kwenye Waebrania tunasoma 10 na tukasoma Waebrania 9. Kwa kwenye Agano la Kale tunaona kondoo akitolewa, lakini tumesoma kwenye Waebrania, kwenye Zaburi ya 40 ya kwamba hizo dhabihu Mungu hakuzitaka za wanyama. Hakuzitaka za wanyama. Hata tusome kwenye pia Zaburi ya 50 na kupita shukwiki tulipotoka Zaburi ya 50 akasema dhabihu zao hakuzitaka. Akasema kama angetaka wanyama angejiulia tu porini kwa sababu hayawani wote au wanyama wa mwituni wote ni wake, ndege wote ni wa kwake. Nini ilikuwa maana ya hizo sadaka? Basi ilikuwa ni kuonyesha au kuonyesha kwa wanadamu ya kwamba Mungu ana jambo analotaka kufanya ambalo ni kumtoa mwanaye wa pekee, only begotten son, monogenes, ambayo matokeo ya kutolewa kwa huyo mwana wa pekee ni kupatikana kwa wana wengi. Kwa hiyo baada ya ufufuo tunajua ndio utimilifu wa ahadi zote za Mungu katika Kristo. Baada ya ufufuo Yesu haitwi tena mwana pekee wa Mungu, anaitwa Prototokos, maana yake mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kwa Mungu akatengeneza familia kwa ufufuo wa Yesu Kristo, kama wengine wanasikia. Mungu ametengeneza familia kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ndio ubaba wa Mungu. Ufufuo wa Yesu Kristo ndio namna Mungu anavyozaa. Kwa watoto wa Mungu wanazaliwa wanapoamini ya kwamba Kristo alitolewa kwa ajili ya dhambi zao na siku ya tatu alifufuka. Haleluya. Kwa kama unaulizia tumbo ambalo wewe umebebwa ili uzaliwe, ni kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ufufuo wake ni demonstration ya power ya Mungu. Haleluya. Kwa wote wanaoamini katika jina la Yesu, kufa na kufufuka kwake ndio wanaitwa wana wa Mungu. Wanasema unajua bwana, kila mtu duniani ni mwana wa Mungu. Kuna falasi nyingi za maneno yanatumika mtaani. Kila mtu ni mwana wa Mungu. Inakaa? Sema jamani, kila mtu duniani ni mwana wa nani? Actually duniani huku kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Haleluya. Haleluya. Mtu asiyemwamini Yesu haitwi mwana wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu hakai ndani yake. Mwana wa Mungu ni yule aliyezaliwa katika Roho au kwa Roho wa Mungu kukaa ndani yake. Bila hivyo there is no sonship. For sonship is demonstrated by indwelling of the Spirit, kukaliwa na Roho. Kwa Mungu huyo Roho aliyemfufua Yesu Kristo Anapokaa ndani ya waamini tunasema hawa wamekuwa wana wa Mungu, na huo ndio ushuhuda tulio nao ya kwamba sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tunaye Roho wake ndani yetu. Haleluya! Wana wa Mungu wako hapa. Kwa hiyo wanaoamini katika kufa na kufufuka Yesu Kristo. Kwa bila imani hiyo there is no sons of God. Haleluya! Tukajifunza ya kwamba Yesu amebadilisha namna tunavyoabudu. Amebadilisha nini? Kwanza amebadilisha namna tunavyomuaddress, tunavyomuita yule tunayemwabudu. Kwa badala ya kumuita just God, Mungu, tunamuita Baba. Haleluya. Ni Baba kwa sababu Mungu ametengeneza familia yake. Yesu amemwaddress Mungu kama Baba kwenye vitabu vya Injili. Haikuishia hapo tu, lakini kwenye nyaraka Mungu ametambulishwa zaidi kama Baba. Haleluya. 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 Kwa sisi hatumwabudu Mungu kama Yehova Yire. Yehova Yire, wewe ni Mungu wangu. Yehova Rafa, Yehova Nisi, Elishadai, Elohimu, Adonai, wewe ni Mungu. Haleluya. Unajua zamani ukisikika unaabudu alafu unataja majina kama hayo, unaonekana huyu jamaa anajua ibada kweli. Unaanza kulist sana, unataja zile ambazo sio maarufu. Unajua Yehova Rafa ni maarufu, eh? Yehova Nisi, Yehova Yire, Adonai kidogo, Elohim. Elohim sio sana, lakini ukianza Yehova Tsidkenu alafu unataja kwenye maombi anasema deep man, jamaa yuko. Alafu ukianza Yehova El Roi, unasema sasa hapo imeumana. Yehova Sabaoti, eh? Yehova El Elohi Israeli. Sasa yeah, tumehamia Yerusalemu sasa. Yehova hiyo mengine kuna Tsidkenu, kuna Miss, kuna nyingine inaanza na M pale. Makalabesh, mtumishi ulikuwa vizuri sana. Alafu kuna Yehova ni Makabesh. Makabesh. Yehova Mesahau jamani. Nasahau eh? Elohim sa eh? Amkuwa deep eh? Kuna Yehova gani mwingine jamani? El Shaddai. Woo. Nasahau El Shaddai. El Shaddai jamani. Yehova eh? Yehova Shalom. Yeah. The Lord is my peace. Yehova eh? Ra. Yeah, Yehova Ra. Yehova Ra. Mwingine? Eh? Ebeneza. Ebeneza pia ni jina la mengine hata sio majina ya Mungu najua. Mengine ni majina ya mahali. Hata Yehova Yire sio jina la Mungu. Akapaita pale Yehova, maana yake katika mlima wa Bwana atapatikana. Yehova Ebeneza sio jina la Mungu pia, ni jina la mahali, jiwe. Akaweka jiwe, akaliita lile jiwe Ebeneza, maana yake hata sasa Bwana amenisaidia. Naona jina lako liliotoka. Ila usijali, kuna majina mengine mabaya kuliko ya kwako. Maana mtu anapoita Abednego ni mungu wa kipagani, anaitwa Nego. Hata Shadrach ni jina pia la mungu wa kipagani. Wale wote majina aliyopewa wakina Daniel kule Babeli yalikuwa ni majina ya miungu. Danieli peke yake ndio aliponea chupu, ndio maana Dan El. Hapo alibakiza Mungu wa Israeli kule ndani. Lakini wengine Shadrach, Meshach na Abednego, wale wote ni majina ya miungu. Kwa hiyo hamna noma. Mbona mimi naitwa shemeji na sina noma? Hallelujah. Actually Danieli alipewa jina lake, aligoma. Alikumaarufika. Aitwa nani? Ni sio Hazaeli, ni aitwa nani Danieli? Kwenye yale majina. Ngoja tusije tukaondoka hatujui.
Na yeye alipewa jina ni Hezaleli. Nani tena ile jina jamani alipewa? Kwa jina bovu kinoma hii. Ni Danieli eh? Ah, tunapita tu kwa haraka hapo. Danieli kwa iko mbele ya nini? Ezekieli au nyuma? Ni Danieli ngapi majina aligaiwa pale? Ni moja eh? Katika hawa waliokuweko baadhi ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Haya ndio majina hayo yalikuwepo: Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Haya ndio majina yaliyotoka nayo wapi? Yerusalemu. Umeona majina haya yalikuwa mazuri eh? Ya, na ukicheki maana ya majina utagundua ni majina mazuri kabisa. Haya, tupite tu kidogo hapo. Sasa utamwita mtoto wako Danieli tena utaacha. Nani? Abednego. Bado mtawaita Abednego watoto wenu? Au mtaacha? Mstari ngapi nilikuwa nasoma? Wa sita. Mstari wa sita utagundua maana ya majina. Anasema now among these were children of Judah, Daniel. Daniel maana yake God is my judge. Hanania. Yeah, Hanania maana yake God has favored. Majina mazuri kabisa eh? Mishaeli maana yake who is what God is. Noma zaidi. Alafu Azaria maana yake ni Jehovah has helped. Jehova amenisaidia. Ni kama Abednego eh? Lakini ile alikuwa jiwe. Azaria. Lakini majina sasa aliyopewa yako wapi hapo? 17 eh? 7. 7. Okay. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimwita Danieli Belteshaza. Alijavuma. Belteshaza maana yake Lord, alafu L ndogo, huyo sio Mungu. Lord of Straightened Treasure. Mungu wa nini? Mungu wa mali. Treasure. Lord of Mungu wa hazina. Alafu Anania akaitwa Shadrach. Shadrach maana yake royal or great scribe. Great scribe, royal. Hii kidogo imekaa kifalme. Royal. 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 Alafu mwenzake Mishaeli akaitwa Meshach. Meshach maana yake ni guest of a king. Maana yake nini Kiswahili? Mgeni wa mfalme. Guest of the king, mgeni wa mfalme. Alafu Azaria akaitwa nani? Abednego, ambaye ni majina mawili. Abednego, servant of Nebo. Nebo ni jina la Mungu. Servant of Nebo. Mtumishi wa nani? Mungu anaitwa Nebo. Zamani wakati nafundishwa nguvu ya majina. Yaani ukikuta mtu anaitwa Abednego hapa, unambatiza mara tatu. Unampeleka kwanza, unambatiza kwa jina la alafu unambatiza kwanza abadilishwe hilo jina. Alafu unamtafutia jina lingine. Haleluya. Kuna somo linaitwa the power of the name. Alafu sio jina la Yesu. Ya jina lako. Yes. Haleluya. Kwa nazungumza nini mpaka nimekuja huko? Eh? Ya, kwa hiyo sasa ukionekana unataja, asante. Ukionekana unataja yale majina unaonekana uko deep. Kwa hiyo nilikuwa nakutia moyo kwamba kuna majina mabaya kuliko Ebeneza. Kama Abednego amekuzidi. Angalau wewe ni jina la Mungu alafu jiwe. Lakini sasa yule mwenzako ni mtumishi wa nani? Wa Nebo. Bora kidogo hata sasa Bwana amenisaidia. Ndio afadhali kuliko wote. Au utakuwa Meshach, mgeni wa mfalme. So wengine hata wana majina hapa hawajui maana yake. Nani mwenye jina ambalo hajui maana yake hapa? Messi anajua. Gwakisa maana yake nini?
Ni Gwamesi wa huruma, eh? Na Urasa jina lako la kwanza Isaac Eric, maana yake nini? Haujui. Kwa kama ni matusi unakaa nayo. Wewe jina la kwanza Elisheba, maana yake nini? La kwako Nimrod. Lemi, maana yake nini? Haujui. Na wewe mtumishi wa Bwana Elias, maana yake nini? Ni kifupi, ni Elias, ndo Elia. Maana yake Elia. Hilo maana yake Elia yenyewe. Au kwa sababu tu ni jina la mtumishi mkubwa. Wewe Happy, hiyo inajulikana tayari. Wewe Mary, maana yake nini? Na wewe mama wa Yesu. Wewe Kezia, maana yake nini? Ni watoto wa Ayubu, maana ya Kezia. Bala mko kuna Kezia, Keren Hapuhu na nani mwingine? Najua hamjui Keren Hapuhu. Kiingereza Keren Hapuchi. Kuna Kezia, Keren Hapuhu na Jemima, eh? Jemima. Wewe jina lako Agnes, maana yake holiness. Hagios. Umesahau. Ulikuwa unalijua? Sio la kwako. Ndo nani Pamela. Lakini hujui maana yake. Sio Mungu mke. Na wewe Shemtu, maana yake? Au ya kilugha. Na wewe mtumishi wa Bwana nani? Recho. Maana yake unajua tu ni Raheli mke wa Yakobo. Nabii utafute Yakobo akuoe faster. Na wewe Penina. Penina. Hivi Penina ndo alikuwa anamsumbua Hana, eh? Wewe msumbufu kama Penina. Alimtesa mwenzake mpaka akaenda akalia mbele za Bwana. Penina, unajua maana yake? Alisema mimi mnione. Mimi ndo mfasiri wa Kiebrania hapa. Na wewe brother Nelson, maana yake Mandela au? Na wewe Pray God. Kwa umeunganisha tu maombi na Mungu. Watu wanarahisisha. Wewe ndo Michael. Michael Jackson. Huyo anaitwa Jackson. Jackson maana yake nini? Grace of God. Wewe umeshasahau kwamba grace inaitwa charis. Ni Kilatini. Ni Kilatini lakini sio Kigiriki. Na sio Kiebrania jamani. Sababu grace of God Kiebrania, grace ni Irene Kiebrania. Na Kigiriki inaitwa charis. Hiyo ya Jackson ni ipi? Kwenye nini? Kwenye Kichaga? Au kwenye kuhamahama? Unatoa kutoka kule mpaka labda waandike, labda Google ndo anajibu hilo. Okay. David. Maana jina lako? Maana jina lako ni David, eh? Tuishie hapo kwa leo. Hallelujah. Yeah, maana ya shemeji ni shemeji, yaani haina shida. Haina shida. Na Neema ndo Karis au ndo Neema. Naona bwana, iko straight jamani. Nimemuoa Neema kwa hiyo. Sasa ukiwa na jina ambalo halieleweki kama la Ebeneza, muoe mtu ambaye angalau jina lake linaeleweka. Usije ukaamua tena Keren Hapuhu. Unatumia unabidi ukale ugali ushibe uje umtaje. Keren Hapuhu. Au Kiriathe. Bwana anasema oh thermometer. Au muoe Jemima. Haleluya. Au Jedida. Kwa hiyo yeah. Kumwabudu Mungu kwa hiyo ni nini sasa? Kwa kumwabudu Mungu ni ku recognize, ni kukubali au kutambua kile kitu ambacho amefanya katika Kristo Yesu. Kwa kwenye Agano la Kale unaona wakitoa, alafu Mungu anaonyesha kwamba mpango wake haukuwa wanyama watolewe, lakini ilikuwa ni nini? Kumtoa mwanawe pekee. Ndicho ambacho Ibrahimu aliposema pale Yehova Yire. Katika mlima wa Bwana atafanya nini? Atapatikana. Kwa hiyo ukiona yale majina ilikuwa ni unabii. Kwa kumtaja Mungu tena kama vile huko nyuma ya msalaba ni kutoelewa maana ya msalaba. Sio kama umeelewa eh? Kwa leo huwezi kumuita Mungu Yehova Yire. Ni kwamba unamwambia atimize jambo wakati ametimiza, si ndio? Ibrahimu alitamka kile ambacho kitakuja kufanyika. Katika mlima wa Bwana atajitwalia. Maana yake Mungu atajitwalia mwanakondoo. Na ndicho alichomwambia mtoto wake alipoulizwa, baba, mwanakondoo wa sadaka iko wapi? Alisemaje? Bwana atajitwalia. Kumbuka Ibrahimu aliamini katika ufufuo eh? Yeah. Ndio maana aliitwa mwenye haki. Wapi? Mwanzo 15 anaitwa mwenye haki, anaitwa rafiki wa Mungu kwa sababu aliamini katika ufufuo. Tunasoma pia kwenye Waebrania 11 the same thing. Haleluya. Kwa hiyo katika Agano Jipya Yesu alipokufa aliraise, aliinua, alitengeneza, alitimiza kusudi la kupatikana kwa waabudu halisi. Waabudu halisi ni watu gani? Watu wanaotambua kazi ya Yesu Kristo au wanaotambua dhabihu ya Mungu ambayo ni Kristo. Wanaitwa waabudu halisi. Waabudu halisi ni wale ambao Mungu anakaa ndani yao au watoto wa Mungu. Kwa watoto wa Mungu peke yao ndio wanaitwa waabudu halisi. Mtu asiyemwamini Yesu Kristo sio mwabudu halisi. An unbeliever cannot become a worshipper. Even if anaweza akatamka maneno yanayofanana na yale tunayotumia kumwabudu Mungu au kumheshimu Mungu. Lakini tukasema Yesu anafundisha ibada katika Yohana. Kwenye kufundisha ibada hakukuwepo na kinanda, kinubi, matari, zomari. Zomari ni aina ya kifaa. Zomari au zomaridi. Matari, gitaa, kinubi, piano. Piano na gitaa ni tofauti. Ile xylophone, ile ya kupiga hivi inaitwaje? Eh? Saxophone. Eh? Ile ya kupiga hivi kama Zanzibar wanapigaga hivi. Ndio matari. Marimba eh? Oh, marimba, asante. Na ile ya kupuliza saxophone, Kiswahili chake tarumbeta. Na matari ni yapi? Tafuteni hapa. Cymbals. Za kugonga gonga hivi. Unafahamu? Hata tuna maengineer wa nani wa sound hapa. Kwa vifaa wanaanza kushindwa kuvijua. Tukiwaagiza wakatuletee matari, tupige kwenye ibada tunafanyeje? Watuletea nini? Nini? Kinubi. Una Google? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwa ibada kulingana na tuliposoma sasa hapo kwenye Waebrania 13. Kwa ibada ni nini? Sifa ni nini? Kwa hiyo tushajua ibada. Tunaposema tunamwabudu Mungu kwa sasa au kwenye Agano Jipya ni kufanya nini? Ni kuitukuza, kuiheshimu au chochote unachokifanya kuheshimu kazi ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake, ambayo inaweza ikawepo kwenye midomo au kwenye mwenendo wetu wa kila siku. Umeona? Inaweza ikawepo kwenye midomo ibada. Kwa tunapoabudu, tunapoongea, tunapoimba, tunaabudu. Kwa sifa ni mojawapo ya ibada. Mwenendo wetu ni ibada. Mwenendo inaweza ikawa tabia njema tunayoonyesha mbele ya watu, katikati ya waamini, ni ibada. Tunapokuwa kanisani, mambo yote tunayofanya tukiwa kanisani, kwenye kusanyiko la waamini, sehemu ambapo kazi kamilifu ya Yesu Kristo inatukuzwa ni ibada. Kwa hiyo kama utatukana kanisani, tunajua hapo hujui maana ya ibada. Kwa hiyo ibada imebeba reverence. Unajua hata unapochelewa unaonyesha kwamba huabudu, au unaweka query, unaweka changamoto kwenye ibada yako kwa Mungu. Kwa ni ile reverence, heshima ya hali ya juu unaoonyesha kwenye jambo lolote linalohusisha au linaloelezea kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Nilisema pia hata kufanya kazi zako vizuri za kuajiriwa, za biashara ni ibada. Maadamu Biblia inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika nini? Jina la Yesu Kristo, si ndio? Mkimtukuza Mungu katika yeye. Ina maana mwenendo wote wa Mkristo, anapoamka, anapolala, chochote anachokifanya, utakachokiangalia, everything you do is a worship. Unajua kwa nini? Wewe sio mali yako tena. Wewe umenunuliwa, si ndio? Kwa unaweza ukawa unaabudu dakika mbili, nusu saa kanisani kwa kuimba, lakini ukashindwa kuabudu masaa 23 na nusu. Umeelewa? Kwa siku. Okay. Kwa kama ibada yako ni Jumapili tu peke yake, maana yake utakuwa unaabudu kwa siku, kwa wiki nusu saa. Masaa mengine 24 mara 7 toa 30 hauabudu. So, everything we do is a worship. Everything. Kwa nini? Mwamini hana cha kuitukuza isipokuwa kazi ya msalaba. Kwa hiyo niwaambie, unajua unapofanya msukumo wako wa kufanya kazi yako ni kazi ya msalaba. Unajua, naelewa hicho? Msukumo wa kufanya kazi yako ni kazi ya msalaba. Eh? Eh? Ndio kufanya kama kwa Bwana. At the end of the day, hiyo kazi yako kwa sababu hela utakazopata hapo utatumia kufanyia nini? Unajua hata kama unakula, unakula kwa Bwana. Si ndio? Usipokula hauli kwa Bwana, hauachi kula kwa Bwana. Ya kula kwa Bwana, kutokula kwa Bwana. Kwa sababu ukila maana yake umefunga. Usipokula maana yake umefunga. Kwa nini unafunga? Kwa Bwana. Kwa nini unatunza mwili wako? Kwa Bwana, ili uendelee kuwepo ulimwenguni ufanye nini? Uchanje mbuga na injili, si ndio? Kwa Bwana. Ukila vyakula vibaya unakuwa hauli kwa nini? Na ulitakiwa ule kwa nani? Umeona Bwana? Haleluya. Kwa kutunza mwili wako ni kwa nini? Kwa Bwana. Kila anachofanya mwamini ni kwa Bwana. Hauna mazingira ambayo huwezi kufanya kwa Bwana. Hata kama you are making money, ni kwa Bwana. Kwa sababu at the end of the day utatumia hizo hela kwa ajili ya nini? Eternal impact. Hata kama utatoa ni kwa Bwana, si ndio? Halo, kwani tunatoa? Tuna demonstrate nini? Upendo. Upendo tumetoa wapi? Kwa Bwana. Everything about the believer is worship. Kwa wengi wanajifichia worship kwenye nyimbo. Na kuabudu Bwana. Wanaishia hapo. Wewe nenda kaabudu kila siku wewe. Unajua? Wajua Yesu alipokuwa anawananga wale watu wawili waliompita nani? Yule mtu aliyepigwa. Unajua wale watu ni watu ambao Wayahudi walikuwa wanawaita waabudu. Mtu wa kwanza aliyempisha yule mtu aliyepigwa akalazwa akaachwa ameumia ni nani? Kuhani. Si ndio? Kwa kuhani alikuwa anawahi wapi? Akamwacha mtu. Literally, kuhani ni mtu ambaye anafanya kazi hekaluni, si ndio? Lakini najua pale ameacha ibada. Kwanza tunaambiwa Mungu hayuko kule. Kwa angefanya ile kazi, angefanya kazi ya kuabudu ya maana zaidi. Sasa Mungu alikuwa akae kwenye mahekalu. Filipo nani Stefano alisema hivyo akapigwa mawe. Yesu alikuwa anawananga. Alafu nani mwingine? Mlawi. Mlawi si portion ni kabila linalotengeneza nini? Makuhani, si ndio? Kwa kama wana kazi katika hekalu, wanaoingia ndani, wanaoongoza service wanaitwa makuhani. Wanapatikana wapi? Kwenye kabila la Walawi, si ndio? Okay. Kwa other part ya worship anafanya nani? Unajua hata kupanga viti hekaluni wapangi kila mtu. Anapanga nani? Walawi. Sawa. Kwa Mlawi anawahi kufanya ibada, Mungu na kuabudu, alafu amemwacha rafiki yake anakufa. Ndugu anakufa. Anambia wewe, ibada gani hiyo? Alafu akaja Msamaria. Hiyo inaitwa kuwakwaza Wayahudi. Akaja Msamaria, akafanya ibada safi.
Akamchukua yule mtu, akamsafisha vidonda vyake, alafu akampa first aid, akampeleka kwenye nyumba ya kulala wageni, akamwambia pumzike hapa, akamwambia chochote utakachotumia mimi nitakuja kufanya nini? Kulipa. Hiyo ni nini? Ibada. Lakini wahuni wawili kama wamekimbia hekaluni, wakakataa kuabudu. Umeelewa mwenendo ni ibada. Kwa Yesu anasema nani? Mwandishi wa Ibrania anatuambia ibada ni nini kwenye hiyo 13. Atuambia oho, akimtaja Yesu mstari wa 15. Basi kwa njia yake nani? Yesu yeye, na tumpe Mungu dhabihu. Sema dhabihu. Kwa Mungu alitoa dhabihu yake, sisi tunatoa dhabihu yetu. Sisi dhabihu yetu ni ipi? Ametaja hapa. Sisi hatuna Yesu wa kumtoa, maana Mungu ameshamtoa. Yaani asema dhabihu ya sifa. Sema sifa. Sifa maana yake nini pale? Ngoja tuangalie hapo sifa. Sifa maana yake hapo Waebrania. Tunaangalia sifa leo. Sifa maana yake pale 15. Sacrifice of praise. Ainesis. Ambayo imetokana na neno aineo. Ainesis. Hiyo ndo maana ya kwanza ya sifa unayoiona hapo. Tumtolee Mungu sifa. Ainesis. Tumtolee Mungu sifa. Ainesis. Sacrifice of praise. Thank offering ya kushukuru. Ainesis ambayo ni kushukuru. Kitendo ambayo maana yake ni imetokana na neno aineo. Aineo ndo kitenzi cha ainesis. Aineo. Aineo inaandikwa hivyo aineo. A I N E O. Aineo. Aineo ambayo maana yake ni praising kama kitendo, act au kushukuru. Kwa ndani ya kushukuru, ndani ya kusifu kuna kushukuru. Kwa kitendo cha kusifu ni kushukuru. Hiyo ndo maana ya kwanza ambayo inaiona hapo. Of praise. Of praise. Aineo. Praising ndo aineo. Praise nomino ni ainesis. Kwa kama unatafuta kitenzi cha sifa ni aineo. Aineo maana yake A I N E O, aineo. Nomino yake ni ainesis. Haleluya. Nomino yake ni ainesis. Nomino yake ni ainesis. Kwa sasa tumeonyeshwa kwamba lengo la sifa ni nini? Lengo la sifa ni nini? Kuabudu. Si ndio eh? Kuabudu, si ndio eh? Sifa inatoka na nini? Kuabudu. Kwa tunamtolea Mungu dhabihu au ibada ya nini? Ya sifa. Si ndio? Si ndio? Kwa sifa ni nini? Midomo iliungamayo jina lake. Jina lake ni nini? Mateso, kufa na kufufuka kwake. Kwa unapotaja sifa inalenga kuelezea kile ambacho Kristo amekifanya katika kufa na kufufuka kwake. Kwa kama ninaongea sasa, hii ina maana kuongea kwangu ili itwe sifa inabidi kile ambacho Yesu amefanya katika ukombozi, redemption work, redemptive work, kufa na kufufuka kwake. Kwa sio kuimba kusengenya. Na niwaonyesha juzi ya mama, kuna nyimbo nyingi za nyimbo za Injili, lakini ukitafuta maana ya Injili according to Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, Marko 16 mstari wa 15 hadi 16, Luka 24 mstari wa 44 hadi 48, 49. Maana ya Injili ni habari njema ambayo ni nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ili tufate, tukimwamini tunapokea nini? Ondoleo la dhambi au wokovu au kuhesabiwa haki. Kwa wimbo ukiitwa wimbo wa Injili, maana yake unaelezea mambo hayo. Kama ni wimbo wa sifa, maana yake unatukuza nini?
Mambo hayo unaelezea mambo hayo. Haleluya, haleluya. Sasa neno sifa, praise, limetumika sehemu nyingi kwenye Agano la Kale. Leo tuangalie neno praise likiwa na maana kadhaa. Praise, sifa, likiwa na maana kadhaa. Sifa. Tuanze Agano la Kale, tucheki mistari kadhaa tu. Sehemu ya kwanza ambayo neno sifa limetajwa, itabidi unisomee tuende haraka. Sehemu ya kwanza ambayo neno sifa limetajwa kwenye Mwanzo 29:35. 29:35 Mwanzo. Naomba unisomee.
Mwanzo 29:35. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa.
Sema nitamsifu Bwana. I will praise the Lord. Neno praise pale neno la Kigiriki, Kiebrania, yada. Y D Y A D A H, yada. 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 Angalia neno lingine. Tutaliangalia haya maneno baadaye. Limerudiwa pia kwenye Mwanzo 49:8. Kwa akizungumzia habari za Yuda. Mwanzo 49:8.
Mwanzo 49:8. Yuda, ndugu zako watakusifu.
Yuda, Ndugu zako watakusifu. Kwa hiyo mtu anaweza akasifiwa. Yada. Na yenyewe ni yada. Mwanzo 49:8. Kutoka 15:11. 15:11. Naomba utusomee.
Kutoka 15:11. Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe?
Ee Bwana,
Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu?
Angalia. Fearful in praises. Ile neno praises pale ni neno tehila. Neno la Kiebrania tehila. Tuko Agano la Kale kwanza hapo tehila. Tehila inaandikwa T E H I L L A H. T E H I L L A H. Tehila. Tehila. Hii ni nyimbo. Hii ni nyimbo zaidi. Praise in adoration. Praise, song, hymn, praise. Kwa hiyo ni nyimbo zaidi. Yada ni kama kuconfess, kukiri, kukubali, kukiri au kukubali au kukubaliana na. Lakini tehila ni kusifu kwa wimbo. Ni kusifu kwa wimbo. Ni kuelezea kwa wimbo. Ndio maana inafanana neno hymn. Hymn ni kama ni tenzi, utenzi. Kwa utenzi. Ni kuelezea kwa wimbo. Inaitwa nini? Tehila. Sawa? Sawa. Angalia neno kwenye Leviticus, mambo ya Walawi 19:24. 19:24.
19:24.
Yes.
Lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani.
Kumpa Bwana shukrani. Neno shukrani pale ni neno la Kiingereza praise, ambayo ni neno hilul. Hilul. Utaongea vitu lugha wapi? H I L L U L. Hilul. H I L L U L. Kiingereza ni praise, lakini hilul ambayo maana yake ni rejoicing, kufurahia. Rejoicing. Hilo neno hilul actually lina mzizi wake ambao utaliona huko mbele, linaitwa halal. Halal. Halal na yenyewe ni kushukuru.
Ni kushukuru, ni kutukuza, ni kushukuru, ni kuboast about, ni kutukuza pia, kushukuru na kutukuza. Halal, H A L A L mwisho. Halal, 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 halal. Umeliona eh? Hilo tehila, neno tehila pia limerudiwa kwenye Deuteronomy, mambo ya Nyakati, mambo Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 10:21. Naomba usome hiyo 10:21.
Kumbukumbu la Torati 10:21. Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako.
Neno fahari pale ni kitu cha kufurahi, kuboast about. Nasikia fahari juu ya. Kwa hiyo na yenyewe ni sifa. Ukiboast about me maana yake unajivunia. Kwa neno hilo imetumika pale ni neno tehila pia, tehila. Na ukiangalia mzizi wa neno tehila ni halal. Kwa neno halal ni zito zaidi kuliko tehila. Mzizi wa tehila ina mzizi wake unaitwa halal, ambao hilul na halal zote zinatokana na neno hilul, na tehila inatokana na neno halal. Deuteronomy, mambo ya Kumbukumbu la Torati 26:19 wametumia pia halal. Tuangalie na lingine, Waamuzi 5:2. Waamuzi 5:2. Naomba usome haraka. Praise ye the Lord. Kiingereza imeandika praise you the Lord, King James.
Waamuzi 5:2.
Waamuzi 5:2.
Kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao, mhimidini Bwana.
Kiingereza imeanza na neno muhimidini Bwana. Praise ye the Lord. Muhimidini Bwana kwa sababu okay. Kwa neno muhimidini ni neno la Kigiriki barak. Kiebrania barak, sorry. Ambayo ni to bless, kubariki, to bless. Lakini kubariki ni sifa. Sasa ngoja tuelezee hili neno kidogo. Kubariki, to bless. Shida ya neno kubariki mara nyingi inatusumbua. Hatujawahi kulistadi, lakini inabidi tupitie kwenye hii series. Kubariki. Wangapi wamebarikiwa hapa? Umebarikiwa na nini? Eh? Umepokea roho ya Mungu. Wewe? Na baraka, baraka za rohoni. Wewe umebarikiwa. Mtumishi wa Mungu umebarikiwa. Sasa hivi siwezi kukubariki. Okay. Umebarikiwa? Naweza nikakubariki? Si umebarikiwa? Sina kubariki nini? Umebarikiwa? Naweza kubariki? Umebarikiwa? Naweza kubariki? Baba yako anaweza kubariki? Mama yako? Rafiki yako? Okay. Wewe unaweza kumbariki Mungu? Unaweza kumbariki Mungu? Wangapi wanaweza kumbariki Mungu hapa? Unajua kwa nini? Definition ya watu wengi juu ya baraka ni moja, wanayo moja. Nakumbuka namna ya kufasiri jambo nategemea muktadha. Okay. Nasema libarikini jina lake. Ni kufanya nini? Ni kulitukuza. Lakini kwa hiyo nikisema nalibariki jina la Bwana, nalibariki jina lako Baba wa mbinguni, nalibariki jina lako Baba. Wamekosea? Wako sawa. Ila inawezekana wasijue maana ya jina. Lakini hiyo sentensi ni sawa. Kwa kubariki, baraka inaweza ikawa kile kilichofanyika katika Kristo. Sawa? Sawa? Sawa. Lakini baraka au kubariki inaweza ikawa kutukuza au kueleza au ni kama umewahi kufanya mtu jambo akasema umenibariki.
Maana yake umenifurahisha. Ulichokifanya kinafaa kusifiwa. Sawa? Hello? Hello? Okay. Unajua nikikupa gari nimekubariki. Yes. Kwa unakuwa specific. Ikifika habari za mambo ya rohoni, wewe umebarikiwa, ni past tense. Lakini nikikupa gari nimekubariki. Sawa? Sawa. Nikikutamkia mambo mema ya kupate, nimekubariki. Si ndio? Sawa. Muona ilivyokaa eh? Kwa neno bless nategemea nini? Muktadha. Kwa Agano la Kale kwenye Kiebrania wanatumia neno barak. Na kama Kiswahili eh? Barack Obama. Bless Obama. Nipe hela. Nimewafundisha Obama, Barak pale ni bless. Nipeni hela, nimewafundisha Kigiriki hapa. Kwa neno barak pale ni nini? Ni kubless. Kubless maana yake Kigiriki bless wanatumia neno eulogia. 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 E U L O E U L O eulogia. G I A eulogia. Inatengenezwa na maneno mawili, eu na logos. Logos ni speech, si ndio eh? Kusema. Eu maana yake well au vizuri. Kwa hiyo nikisema eulogia maana yake speak well of. Unajua kiongozi anaweza aka speak well of you. Hallelujah. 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 Sasa unajua watu wengine wakimwambia ubarikiwe, anasema nimeshabarikiwa. Mjinga. Mimi nikisema mbarikiwe simaanishi upate baraka za rohoni. Inawezekana unateseka kiuchumi. Yale maneno unayosema yanaenda na nguvu za Mungu. Unajua maneno ya muamini eh? Yeah, they actually direct the power of God. Kwa anayemwamini akisema umebarikiwa, anayejua maana ya imani, hakuambii uokoke. Hakuambii upokee roho. He might be talking of something that you need breakthrough. Hallelujah. Hallelujah. Kwa inaweza ikawa maneno au kukupa kitu. Kwa nikikupa kitu nimekubariki. Lakini nikikusemea vizuri au nikikutamkia vizuri, haisee huyu ndugu Mungu tu amfanikishe. Nafanya hapo nini? Eulogia, I'm blessing you. Au ukafanikiwe kwenye njia zako. Ni eulogia ambao Kiebrania nini? Barak. Sasa barak kwa Mungu haombi Mungu chochote. Mungu ametosheka, si ndio? Lakini unapolitukuza jina lake, unapolitukuza jina lake, you are blessing God. Sasa blessing sio material sasa. Zamani maana ya blessing, unajua sasa nikikubless maana yake na kuempower to prosper. Nafanya nini? Na empower, blessing, receive blessing maana yake pokea kufanikiwa na kusaidia kufanikiwa. Ukidefine namna hiyo kwenye kila sehemu, Mungu vipi? Wewe unamwambia Mungu, Baba ninakubariki, maana yake Mungu fanikiwa. Ina make sense? Kwa tunaenda kama kawaida, context is a king, si ndio eh? Muktadha ndo kila kitu. Haleluya. Kwa kwenye Judges wanatumia neno barak ambayo Kiswahili nini? Kumhimidi. Kumhimidi, muhimidini. Mstari wa 3 pia wametumia. Waamuzi 3:5-3 wametumia kumhimidi Bwana. Nimsoma tena 3. Wametumia 5 5:3 ametumia nyingine. 5:3 Judges, Waamuzi 5:3.
Waamuzi 5:3.
Nataka kusoma mbili.
Sikieni.
Sikieni enyi wafalme, tegeni masikio
enyi wafalme, tegeni masikio, enyi wakuu. Mimi, naam mimi nitamwimbia Bwana, nitamuhimidi Bwana Mungu wa Israeli.
I will sing praises. Kiswahili wamegawa. Nitamuimbia, nitamuhimidi. Wewe nikwambie, Kwa huyu hapa amesemaje? I will sing praises. Kiswahili kitakiwa kiweje? Nitaimba sifa zako au nitakuhimidi kwa nyimbo. I will sing praise, kwa sababu praises pale ni ametumia kuhimidi, si ndio eh? Lakini neno kuhimidi pale sio lilo la juu ambayo ni nini? Barak. Ni nini? Ni zamar. Hiyo ni aina nyingine ya neno la sifa. Ni Oh, sing ndo zamar, sorry. Sing. Actually neno praise imeongezwa, haipo kwenye King James, haipo kwenye original. Kwa achana na praise. I will sing ndo neno zamar, sawa eh? Kwa kuimba, kwa hiyo zamar ni nini? Ni kuimba. Kuimba nini? Sifa. Ndio maana ameongeza pale ni kusifu kwa wimbo. Sifu kwa wimbo. I will sing. Nitamuhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Nitamuimbia Bwana, nitamuhimidi. Kwa hiyo nitamuhimidi imeongezwa na Waswahili. Kiingereza wasema I will sing pray, I will sing. Praises imeongezwa, haiko kwenye original. Kwa I will sing. Amechukua hiyo kusing akimaanisha kuimba sifa. Haleluya. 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 Kwani Mungu namwimbia nini zaidi ya sifa? Unapomwimbia Mungu direct, unapeleka wimbo kwa Mungu, unafanya nini? It has to be praise. Hauna nyingine unachofanya, si ndio? It has to be praise. Ndio maana ameongeza nini? Praise. Kwa alikuwa sawa kwa muktadha huo kuongeza nini? Praise. I will sing praise. Nitaimba sifa zako au nitaimba na kuhimidi. Kiswahili wameongeza kuhimidi. Actually wameangalia hiyo ya juu ya Barak. Muona neno zamar eh? Kwa zamar ni purely song, ni kuimba kwa, ni kusifu kwa nini? Kwa wimbo. Zamar. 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 Wapi tuende hapa? Kwa nimetaja maneno mangapi mpaka sasa hivi? Nimetaja maneno mangapi? Nitajie la kwanza Yada, la pili Tehila, ya tatu Hilul, ya nne Halal. Halal ni mama wa Tehila na Hilul, si ndio eh? Barak, alafu Zamalek, Zamar, Zamar, Zamar. Angalia Zamar ilivyotumika pia kwenye Samueli wa pili 22 na 50. Samueli wa pili 22:50. Samueli wa pili 22:50. Hebu isome.
Samueli wa pili 22:50. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa.
Muona shukrani hapo eh? Amesema basi
Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako.
Neno nitaliimbia jina lako, neno Zamar. Muona muktadha wa Zamar inavyokaa eh? Ikiwepo Zamar maana yake kuna wimbo, si ndio eh? Good. Go is to sing. Angalia First Chronicles. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:4. Nataka uangalie tu study mazingira haya maneno ili uweze kuipa maana kimuktadha. Tupate maana moja. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:4.
16:4. Akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli.
Angalia maneno yaliyotumika hapo. Neno na shukrani ni yada, umeona eh? Na sifa ni halal. Umeona eh? Naomba unoti tu mbele ya hilo neno yada, weka shukrani hapo. Na sifa ni halal. Kwa ametumia neno halal. Kwa muktadha unakuambia hapa halal imetumikaje.
Sawa. Kwenye Mambo ya Nyakati hiyo 16:25 pia. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:25 ametumia neno to be praised na yenyewe ni halal. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:25. Hakikisha sikuachi. Ametumia pia neno gani hapo? Halal. Msoma.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana.
Mwenye kusifiwa sana, greatly to be praised. Ametumia neno halal. Hapo hajasema ni wimbo, sawa eh? Ozama ameshatuambia ni wimbo. Yada tunaona mazingira ya kushukuru pia. Wa First Chronicles pia 16:35, hiyo hiyo 16:35. Ametumia neno tehila. Save us, O God, our salvation, and gather us together and deliver us from heaven, that we may give thanks. Give thanks, yada. Give thanks, yada. That we may give thanks to thy holy name and glory, glory in thy praise. Twende taratibu. Kuna maneno kadhaa yanayoonyesha sifa hapa, yamekusanywa pamoja. Tumeona neno pale may give, that we may give thanks ni yada, kushukuru. Nisomee Kiswahili alafu tuende Kiingereza. That we may give thanks, ili tuweze kushukuru. Ehe.
Nanyi mkaseme, E Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye na kututoa katika mataifa,
Ehe. Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utoe katika mataifa. Ehe.
Tulishukuru jina lako takatifu,
Tulishukuru yada jina lako takatifu. Ehe.
Tuzifanyie shangwe sifa zako.
Tuzifanyie shangwe. Ile neno kuzifanyia shangwe ni kitendo. Hiyo kufanyia shangwe sifa zako. Ile neno kufanyia shangwe, naomba uandike hiyo, kufanyia shangwe. Nataka uone praise ilivyobeba matukio mengi. Neno kufanyia shangwe, kufanya shangwe, ametumia neno moja la Kiingereza glory au to glorify. Glory. Jamani, kuglorify ni kusifu, eh? Haleluya. Glory. Tuzifanyie nini? Shangwe sifa zako. Neno sifa zako pale ni tehila, lakini kuglory pale ni shabak. Tuzifanyie shangwe. Shabak ina tehila, si mnajua eh? Tehila ameshaandika, si ndio? Brother umeandika tehila. Tehila haina shida, si ndio? Tehila unakumbuka? Unakumbuka tehila? Uliandika tehila tangu mwanzo. Tehila. Ukuandika? Umeandika eh? Shabak. Shabak huwezi kuwa umeandika, ndio sijaitaja, ndio naitaja sasa hivi. Akili yako yuko hapa, mtumishi wa Bwana. Shabak, shabak inaamshaamsha. Inaamshaamsha ndani yake. Wewe nikwambie, shabak maana yake ni inaandikwa S H A B A C H, shabach. Inaandikwa shabach. Inatamkwa shabak lakini inaandikwa shabach. S H A B A C H, shabach. Ambayo inatamkwa shabak. Shabak maana yake ni pana zaidi, kwa sababu ukiangalia neno litumia kwenye Kiswahili anasema hivi, tuzifanyie nini? Shangwe sifa zako. Shangwe, shangwe. Sema shangwe. Sema shangwe. Kwa hiyo shabak ni aina ya uimbaji wa kushangilia. Ni mashangilio. Ni to glorify lakini kwa kushangilia. Ni shabak. Kwa mpaka sasa hivi tumepata mangapi? Haleluya. Nabidi tuende kwenye Zaburi, na Zaburi atatupa terminology nyingine. Angalia tena Zaburi ya 27 mstari wa 6. Naomba usome haraka. Uone neno I will sing praises ni neno zamar. Zaburi ya 27 mstari wa 6.
Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamuhimidi Bwana.
I will sing, yeah, I will sing praises. I will sing, yeah, I will sing praises. Hii I will sing praises ni neno moja, maana ya zamar. Kwa hiyo zamar imejikita bado kwenye nini? Kuimba. Unaona hiyo eh? Imejikita bado kwenye kuimba. Kwa hiyo akitumia I will sing anaweka zamar. I will praise ziko mbalimbali. Yada inakaa, tehila inakaa. Sawa eh? Sawa. Sawa? Oh. Okay. Hebu nipe listi uliyopata. Listi ya kwanza ni nini? Eh? Yada. Ya pili tehila. Ya tatu ilul. Ya nne halal. Ya sita, ya tano barak. Ya sita zamar. Ya sita zamar. Sawa. Eh? Shabak ni ya saba. Okay. Kwa mpaka sasa hivi tunasemaje? Tehila inatumia kwa ajili gani? Eh? Nyingi zinazungumzia nini? Eh? Nyimbo, si ndio? Tehila ni nyimbo, si ndio? Zamar na yenyewe ni kuimba, si ndio? Yada eh? Confession, si ndio? Kwa sio wimbo. Ukiada maana yake sio lazima uimbe, si ndio? Okay. Shabak shangwe, si ndio? Kwa ni kuimba kwa nini? Kwa kushangilia. Zamar ni kuimba. Whether unaimba au ushangilii, lakini unaimba, si ndio? Yeah. Kuna moja inaitwa Toda, naitafuta hapa. Sioni Toda. Labda nitawapa Jumapili Toda. Toda ziko nyingi ndugu zangu. Labda check kwenye praising. Praising. Okay, twende kwenye New Testament, sawa? Twende kwenye New Testament books of the Bible. Tuangalie neno hilo hilo praise. Tuangalie neno praise. Hiyo nani toda tutaidiscuss Jumapili. Tuangalie neno praise. Alafu tuone ilivyotumika. Leo tunafanya nomenclature tu. Angalia majina. Alafu tutaanza kuidiscuss on Sunday. Okay, neno praise kwa mara ya kwanza imetajwa kwenye Mathayo 21:16. Mathayo 21:16. Ambayo ni neno ainos. A I N O S, ainos. Ainos. Ainos maana yake saying praise, saying a proverb, praise or laudatory. Maana yake hapa kwa lugha rahisi kabisa ni kusifu au kusifia. Yeah. Kusifia. Kutukuza, kusifia. Kueleza mema.
Ya mtu kusifia. Soma 21:16 Matendo ya Mitume, Mathayo 21:16. 21:16.
21:16.
Sawa.
Wakamwambia, wasikia haya wasemavyo? Yesu akamwambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyayo umekamilisha sifa?
Kwa amechukua kwenye Zaburi, si ndio eh? Okay. Hivyo watoto wachanga ni wakina nani jamani? Wakina Devi? Wakina Debora? Okay. Unajua matumizi ya watoto kwenye vitabu vya Injili vinarifaa nini? Watu wanyenyekevu, si ndio? Bwana asifiwe. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao, si ndio? Halo. Kwa watoto ambao wanasifu in perfect way ni nani? Ni waamini, si ndio? Wanaonyenyekea hawanyenyekei kupigwa, kwamba wanapigwa, jamaa nanyenyekea. Ukiona unyenyekevu au mfano wa watoto, kumbuka unasoma maneno haya kwenye vitabu vya Injili. Ukiwa unasoma kwenye vitabu vya Injili, maana yake tafsiri yake ni kwenye nini? Kwenye ufufuo, si ndio? Si ndio? Kwa watoto wa Mungu wanapatikana wapi? Kwenye ufufuo wa Yesu Kristo, si ndio? Wale wote wanaoliamini jina lake ndio wanafanyika nani? Watoto. Kwa anatumia lugha ya watoto, tabia ya watoto kufananisha na wale watakao muamini yeye. Sawa. Kwa Mungu ameperfect praise kwa vinywa vya watoto. Niliwaambia hivi, hakuna mtu asiyemwamini Mungu hawezi kumsifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kusifu ni nini? Ni ibada, si ndio? Kwa kama huwezi kuabudu, wewe sio mwabudu, maana yake huwezi kuabudu. Si ni sawa? Kwa inaanza na nini? Imani. Alafu kuamini yenyewe ni kunyenyekea, si unajua eh? Mungu anaketi mahali pa juu palipoinuka pamoja na roho iliyonyenyekea. Roho iliyonyenyekea ni nini? Mwamini, si ndio? Mtu ambaye amesubmit katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo, hana kiburi cha kuhesabia haki, anaitwa amenyenyekea. Yule amenyenyekea ndo amekuzwa katika Mungu. Kwa nini? Ametukuzwa, amekwezwa katika Mungu. Kwa nini? Kuheshimu kazi ya msalaba ni kunyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa mnyenyekevu, umeweka mikono hivi, lakini wewe una kiburi sana. Eh? Actually, ukiweka mikono hivi kwa lengo la kunyenyekea ili uhesabiwe haki, Mungu akuone mtakatifu. Unajua hiyo tayari ni kiburi. Unajua kwa nini? You're ignoring the work of the cross. Katika kamilifu ya Yesu Kristo, si ndio? Ndio maana nafikiri kwa kuweka mikono hivi ndio unyenyekevu. Unajua kuna tofauti ya mtu kusema nanyenyekea na kunyenyekea kweli. Sema, I say ile event ilikuwa kubwa. I say nimefanikiwa sana. Nanyenyekea. Wewe ukasema nanyenyekea na hunyenyekei, mapembe yameinuka namna hii. Kwa humbleness is a heart issue. It's not mouth issue. Hallelujah. Kwa mwamini ni mtu ambaye ameseto, amehumble, amenyenyekea kwenye kazi kamilifu ya nini? Ya Yesu Kristo. Sawa. Kwa neno praise inatumika hapo. Aha. Luka 1:64. Na naomba tuangalie neno lingine hapo. Luka 1:64. Luka 1:64.
Luka 1:64.
Aha.
Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu.
Akaanza kunena akimsifu Mungu. Neno akimsifu Mungu pale sio, ni neno la Kigiriki eulogeo, ile la mwanzo nawaambia eulogeo, ile ya kubless, akimsifu Mungu. Lakini angalia neno lilotumika eulogeo, E U L O G G, eulogeo, eulogao ni geo ya ogao, geo, G E O.